Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa makala zetu za Shamba kwa Shamba, makala ambayo inakupitisha shambani kukufahamisha kile ambacho kinaendelea ndani ya mradi wa viungo, mboga na matunda Zanzibar, mradi ambao unatekelezwa kwa mashirikiano ya taasisi tatu za PDF, Community Forest Pemba pamoja na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, Chama Zanzibar, kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Na leo katika Shamba kwa Shamba nina taarifa njema kweli kweli kwako wewe mtazamaji ambao umekuwa ukitufuatilia, na nimekuleta moja kwa moja katika shamba la mkulima wa vanila, na pengine umekuwa ukijiuliza kilimo cha vanila, kilimo ambacho ni cha viungo, pengine kinalimwa vipi na kinafananaje? Pengine umekuwa ukisikiliza kwamba bei ya vanila ni bei ya juu na kilimo cha vanila ni kilimo chenye thamani kubwa, lakini hujui, pengine hujawahi kukutana na vanila yenyewe na wala haujui vanila inalimwaje. Na leo katika Shamba kwa Shamba nimekuja na kukuleta hapa shambani ambapo utakwenda kuangalia zao la vanila lenyewe likoje, lakini kikubwa zaidi na kizuri zaidi tutakwenda kuvuna vanila na utaona jinsi ambavyo vanila inavunwa. Na kumbuka kwamba mradi huu wa viungo, mboga na matunda umekuja kwa lengo la kuongeza thamani kwenye mazao ya viungo, mboga na matunda, hali kadhalika kuongeza mnyororo wa thamani kwenye mazao haya na kuongeza masoko kwa wazalishaji wa mazao haya hapa visiwani Zanzibar, na kuwawezesha kwamba wanakuwa na uchumi ambao umeimarika na wanaweza kuzalisha kwa wingi mazao haya ya viungo na kuweza kusafirisha na kuuza nje ya nchi. Na leo nipo katika shamba hili kama ambavyo nimekuambia, nimekutana na mkulima miongoni mwa wakulima ambao wananufaika na mradi huu, na pengine mradi huu umeweza kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba inawawezesha. Na pengine mkulima ungesogea hapa uweze kutuambia na pengine uweze kujitambulisha kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia ni nani na pengine upo shehia gani, kwa sababu nimewaambia watazamaji kwamba tuko katika shehia ya Mtambwe Kaskazini. Hawajafahamu Mtambwe Kaskazini sehemu gani, na tumekuja kwenye shamba la nani hasa hasa. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina ni Hamadi Hatibu Hamadi kutoka Mtambwe Kaskazini, sheria ya Kaskazini Mtambwe. Naishi kijiji cha Jambaji.
Naam, asante Hamadi. Kama ambavyo tumewaambia watazamaji wetu kwamba leo tuko hapa shambani kwa lengo la kufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na zao hili la vanila hapa visiwani Zanzibar, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa kwamba Zanzibar ni visiwa vya marashi, na moja ya kitu ambacho ni hazina ya Zanzibar ni kuwepo kwa hili zao la vanila, na wewe ni miongoni mwa wakulima ambao wamenufaika na mradi huu wa viungo. Lakini ningependa kwanza na pengine na watazamaji ambao wanatufuatilia uweze kufahamu ulianzaanzaje kwanza mpaka ukawa mkulima wa vanila ambao una mafanikio makubwa?
Zao la vanila mimi nilianzia kwa mwaka 1900 kama na 99 hivi, 98 99 ndipo nilipojiingiza katika mradi huu, na mradi huu nijiendelezea kwa miche michache tu, ambayo miche hiyo nililetewa ndugu yangu mmoja anaitwa Rashid, ndiye alinipa miche hii kutoka na yuko jamaa mmoja akiitwa Robert mzungu huyu Mwingereza. Ili zao ndo lilipochumbukia kwake yeye huyu mzungu. Kwa bahati nzuri mimi naletewa miche tu michache tu kama 10 hivi ya kiasi tu mifupi, lakini na mimi mwenyewe nilijiendeleza ile ile miche hajiendeleza, sikuomba kwa mtu wowote. Baada ku ile ile yangu mimi hajiendeleza, kila ikitoa mimi napanda, kila ikitoa miche mirefu mimi napanda. Kipindi hicho sikutaka mimi kupata mazao, nilipata kueneza tu ile mishamba yangu nieneze basi. Mpaka 1900 na 2000 miche ile mimi ndio haiachia fursa ya baada kuona kile kima changu kishakuwa kizuri, ndio baadaye ndio sasa hivi haiachia kuria ikazaa. Tukaendelea na kilo 3, kilo 4, kilo 5 kwa kila mwaka tunaendelea hivyo hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu akanijalia mwaka 2000 na kama na 2020 ndipo nilipojua zao hili likanitilia thamani kubwa kabisa, na nilivuna karibuni kilo kuanzia 15 mara ya mwanzo, baada ya kuachia kile kipindi kirefu ilichokuwa ikata miche. Miaka mitatu nimevuna karibuni miaka kilo 5, miaka mitano iliyopita hii nimevuna kama kilo 5, kilo 15, kilo 12, na Mwenyezi Mungu akanijalia mwaka 2021, 22 kwenda 20 kwenda 21 nilivuna karibuni kilo 40.
Na Mwenyezi Mungu akajalia tukauza kwa bei. Bei ilikuwa sio kubwa sana kwa sababu bei ya mwanzo ile tukiuzia ile 900,000 iliporomoka mpaka ikafika mwaka juzi 2020 tuliuza kwa 800,000, 750,000. Mwaka jana 2021 22 kwenda sasa hivi tuliuza kwa kilo 450,000.
Na pengine kama ambavyo umeweza kuzungumza mtazamaji, na kama ambavyo umeweza kuona, hiyo ni historia alikuwa anajaribu kutuelezea wapi ameanza katika kilimo hiki cha vanila na mpaka hapa ambapo amefika. Na pengine tungependa kufahamu sasa, tangu tunafahamu wewe ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa mradi huu wa viungo ambao unatekelezwa na Community Forest Pemba, People's Development Forum PDF pamoja na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania ama TAMWA Zanzibar kwa ufadhili wa Umoja wa Nchi za Ulaya.
Ndio. Ndio.
Pengine sasa tungependa kufahamu kipi ambacho mpaka sasa umeweza kukinufaika nacho kupitia mradi huu tangu uanze kuingia kwenye huu mradi wa viungo.
Kwanza narudi nyuma kidogo hapa kwa sababu mradi ulipita changamoto kutoka Jumuiya ya Ulaya. Hawa tukua wafadhili wetu wakawa wakubwa sana Jumuiya ya Ulaya, wakaenda pamoja na CFP. Hawa ndio waliotuwezesha zaidi hawa, na wakatupa motisha na wakatupa manake kusisimua hii zao tulikuwa na hamu nalo ni hawa CFP ikiingiza hapa hii Jumuiya ya Ulaya. Hawa ndio waliotupa changamoto, na mimi hawana hamasa kubwa baada ya mafunzo yao ya muda mrefu. Kusema kweli, muda kwa muda alikuwa akitupa mafunzo, muda kwa muda alikuwa akitupa mafunzo, na mafunzo yale yakaniletea tija kubwa sana. Hii 2021 22 hii iliniletea tija kwa wao sana kabisa, kwa sababu hata kuzalisha kilo zote zilizotaja mwanzo karibuni kilo 40, hawa CFP ndio waliotupa motisha kubwa sana, na shamba langu likawa hamasa la kulitunza zaidi. Na Mwenyezi Mungu nilifanikiwa vile kutunza kwao, kwa sababu wale mafunzo yao na mimi nilikujua hamasa kubwa zaidi, nikajitahidi na familia yangu. Ndio sasa hivi kama mnavyoona ni shambani mwangu hapa, nazo vanila nzuri tu, ingawa changamoto kubwa zinaibiwa mara tatu, mara zimeibiwa mpaka hivi juzi juzi zimeibiwa karibuni kilo 20. Walikuja watu waizi wakaiba kilo karibuni kilo 20. Mpaka hatima yake mwisho mwisho hivi juzi tena nimeibiwa kilo 3. Na hizo kilo 3 tumemkamata mtu live akiuza.
Zungumza mambo mengi kupitia kilimo hiki cha vanila tangu ulipoanza na namna ambavyo mradi umeweza kukusaidia. Pengine kuna mtazamaji ambaye anatufuatilia wakati huu hafahamu, na pengine anasikia tu kwamba kuna kilimo cha vanila, kuna kilimo cha vanila, hajui kwamba kilimo hiki kinazalishwa vipi na hatua za maandalizi ziko vipi kuanzia mwanzo mpaka unafikia hatua za kuvuna. Pengine ungetupitisha hapo kwa ufupi. Hii vanila ambayo tunaiona kwa wakati huu, mtazamaji, kama ambavyo naona, hii ndo vanila yenyewe na haya ndo matunda ya vanila ambayo yako tayari kuweza kuvunwa. Na pengine tupitishe kwamba tangu kuanzia huku chini mpaka hapa juu ni hatua zipi ambazo zinatakiwa kufuatwa na zinafuatwa mpaka kufikia hatua hii ambapo tunaona huu vanila uko tayari kabisa shambani na unaendelea kuvuna na tayari matunda yashawekwa hapa.
Hatua ya kwanza ni kupanda mbegu zako. Hatua ya kwanza hiyo ni kupanda mbegu ambao huu ndio mlipandisha mwanzo huu. Unaona huu? Huu ndio wa kwanza kupanda huu. Kupanda hapa, kupanda hapa, tukachimbua hapa, tukapanda mpaka kasi kama hichi haufunga hapa ndo ukawa bado ukalimkinda. Baada hatima yake ndio kuboresha ndio hatima yake ukawa kama hivi. Wote huu ni mmoja huu. Wote huu umekwenda ni mmoja tu. Nimeusimamia tu mwenyewe ongeza hivi, lakini wote huu ni mmoja kutoka wote, lakini unatokea hapa. Shina la mama hili linatokea hapa. Mwanzo wake ndio ukaja.
Na ni vitu gani hasa vya kuzingatia wakati unaandaa shina lako hili, unafanya nini, unazingatia kitu gani, unaweka nini mpaka linakuwa hapa, na pengine mpaka kufikia kuanza kupata haya mazao inachukua muda gani pia?
Hii kwanza ni mwanzo kupanda kwake ni hivi, na hatua ya mwisho ukishakuwa kama hivi mwenyewe unakuwa ukitupia majani, mbolea na kusafishia. So vanila hautaki madude makubwa kama makunguzi. Ndio kama mwandishi unavyoona hauna mkunguzi huu.
Mkunguzi nadhani unauelewa eh?
Nafahamu vizuri.
Hamna mkunguzi ala mkekewa. Shamba mzima hii imeng'oa mikekewa, kwa sababu mikekewa na mjiti huu haupatani, kwa sababu mkekewa ukiuvuta huu unakatika tindi. Unaweza kukatika kama hapa. Unaona?
Okay.
Ukivuta kidogo unakatika. Sasa hivi haitakikani vanila uwe na mikunguzi mingi, hautakikani. Unatakikana mkunguzi ukija unakata, mkunguzi kutoka unakata, mkekewa unauchimba unatoka. Ndio shamba mzima huoni mkekewa hata mmoja huko. Wauza garagara huoni mkekewa.
Na inatumia ama inachukua muda gani sasa mpaka mvanila uanze kutoa matunda tangu siku umepanda?
Mvanila yategemea. Vanila kuna namna mbili kutegemea. Aidha ukikata mita moja miaka mitatu miaka minne unapata. Na tukiendelea kwenye shamba utaona ni vanila midogo kama imetoa kama imekwenda mara mbili tu mara tatu umezaa. Lakini huu ni wa zamani. Hii katika mikongwe, vanila mikongwe mmoja hapo ni huu. Kwa sababu hata mjiti huu tofauti na mjiti hii. Huu ni mjiti unaita msisimizi, lakini huu tofauti, sisi tunaita mjenga ua. Huu na huu tofauti. Zamani ilikuwa tukupandia mjiti hii. Sasa hivi tumegeuza, sasa tupandia hii. Kwa sababu hii inakuwa sana, alafu inakuwa mipana. Na ikiwa mipana sana, vanila huwa inaacha kwa sababu inatanuka, inaacha vanila. Hasa siku hizi tunapandia hii. Hasa huu ndio shina la mwanzo ili kupanda. Hili shina la mwanzo hasa kuanzia miaka mitatu, miaka mitano vanila unaanza kuzaa. Lakini pindipo unapohudumia. Kama huhudumii kwa miaka minne hauzai.
Na pengine sasa tungependa kufahamu, umezungumza huu ni mvanila ambao ni wa muda mrefu kwenye hili shamba, na pengine
Muda mrefu, muda mrefu. Hata mjiti wake mazingira yake wala tofauti na mjiti mingine.
una miaka mingapi mpaka sasa huu?
Umjiti una muda mrefu, karibuni miaka karibuni 15 wafika.
Na mtazamaji, kama ambavyo unaona, huu ni mvanila ambao umepandwa karibu miaka 15 mpaka sasa tangu ameupanda, na kama ambavyo unaona unaendelea kuzaa matunda na anaendelea kunufaika na kilimo hiki cha vanila. Lakini pengine tungependa kufahamu kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza, nahitaji kulima vanila ili vanila ama shamba langu la vanila liweze kuwa vizuri kama ambavyo shamba lako lilivyo. Kwenye shamba kunahitajika kuwe na kitu gani hasa pia?
Kwanza kwenye shamba hii mjiti, huu mjiti ni kama mtoto mdogo, manake atakaa leo sana. Kwanza uwe na kivuli kidogo. Kivuli chake kiwe 50-50. Isije kuwa muda mrefu naingia jua. Haupendi sana jua kwa sababu mjiti wenyewe ni nini? Una maji sana lakini mjiti wenyewe uposa ukipata zaruba kidogo ya jua ina lose kidogo. Hasa upate 50-50 kiangaza kama mnavyokiona hichi kiangaza, au unapata jua kidogo unapata jivuli. Hivyo ndivyo unavyotaka vanila.
Na pengine sasa baada ya kutupitisha katika hatua na namna ambavyo kilimo hiki cha vanila kinazalishwa, pengine tungependa pia kufahamu sasa, tuzungumzie kwa sababu kama ambavyo tunafahamu mradi huu wa viungo, mboga na matunda umekuja hapa visiwani Zanzibar kwa lengo la kuwawezesha nyie wakulima kuongeza mnyororo wa thamani na kufungua zile fursa ambazo zinapatikana. Pengine tuambie fursa ya wakulima wa vanila kwa hapa Zanzibar ni zipi sasa hasa ambazo mnapambana nazo ama mnakutana nazo pengine watu hawazifahamu?
Sasa hivi ni vanila ni zao la biashara na ni zao sisi wengine linatupatia tija, tunashukuru kwa Mungu. Na bado tutaimarisha kama unavyoona shamba langu nimeimarisha sana kabisa na nazidi kuimarisha. Kila mnapokwenda mtaona hali yake ilivyo. Sasa wakati hili ni zao la biashara, baada ya zao la karafuu tulikuwa nalo zamani na nazi, sasa hivi ile suala la biashara hiyo iko chini kabisa kuliko na zao hili. Na zao hili linatupa manufaa sana sisi wengine kwa sababu tumelenga sana katika zao la vanila. Hata karafuu mimi kidogo nimeachia kuachia watoto, lakini zao hili la vanila naliboresha sana kwa hali ya juu.
Na pengine umezungumza zao hili, na kwa sasa wewe kama mkulima wa vanila ni moja ya zao ambalo umeliwekea nguvu zaidi. Pengine tuambie soko unalipata vipi na upatikanaji wa soko upo vipi hapa Zanzibar kwa wakati huu?
Soko mpaka sasa hivi kwa Zanzibar la legalega. Kwa sababu tulikuwa na hawa mradi wetu wa CFP. Hawa mwanzo waliboresha ili zao na wakaleta tajiri hapa akawanunua, lakini tajiri yule alinunua miaka miwili tu. Tajiri wenyewe nasikia anaitwa Lash.
Alinunua kwa miaka miwili kwa huu mradi wa CFP. Lakini hatima yake sasa hivi yule tajiri ameondoka sasa hivi yule. Sasa hivi kuna tajiri mwingine anayetununulia hizi vanila, lakini bei hairidhishi. Huyu 001 wako Wahindi fulani hivi. Hawa ndio wanaonunua sasa hivi hapa Zanzibar. 001 ndio wanaonunua sasa hivi. Hata jana tulikuwa na semina jana, akatuita semina hapo jinsi ya kukausha. Tulikuwa naye jana hapo. Lakini bei zake mpaka jana ile bei hakutuambia halisi atanunua bei gani. Mwaka jana alilalia sana akatununulia kwa 450,000. Mara hii mpaka jana nikwambia hapo jana tarehe
Tarehe 17.
16, 17 jana, mpaka jana bei hakutupa. Alisema mpaka mwezi umalize huu ndo atatoa bei rasmi. Sasa bei rasmi haijulikani kama bei itakuwa ile ile 450,000 au itakuwa chini ya 450,000. Ndio mpaka sasa hivi hili soko la vanilla la lega lega kwa hapa Zanzibar.
Mradi wa viungo moja ya lengo lake kubwa ni kuwawezesha nyie wakulima kupata fursa ya kimasoko na kuwaunganisha na masoko mbalimbali ndani na nje ya visiwa hivi vya Zanzibar. Pengine sasa tangu mmeanza kunufaika na kuingia kwenye huu mradi wa viungo, namna gani mradi umewasaidia kupata haya masoko na angalau kuweza kujikwamua na hii changamoto ambayo umesema inawakabili?
Mradi huu wa Jumuiya ya Ulaya bado haujatupatia masoko. Masoko kwa wao zana lega lega. Changamoto tu hawa waliona mradi wa Jumuiya ya Ulaya hawa ambao kama CFP, watutafutie masoko, watafute soko lililo rasmi kabisa na angalau iwe bei ya juu kama tulivyotukiuza zamani. Sasa hivi wameshingizia corona corona, corona, lakini sasa hivi corona hamna tena, imemaliza. Kwa hivyo tutafutie bei muafaka, kwa sababu hili zao ni katika zao gumu katika hii dunia nzima, katika zao gumu ni hili vanila. Vanila kama unamzaa mtoto wako mchanga, basi naye vanila utakao ulea hivyo hivyo. Ukilika shamba na pori haukubali. Wakati wa kupandisha ni ina changamoto kubwa mno, kwa sababu kama vanila kama hii yangu mimi mnaona mnazalisha karibuni kilo 30 40, inachukua muda mrefu kupandisha kwake. Muda mrefu kuanzia saa 12 mpaka inafika saa 10, time kama hizi saa 10 basi hujamaliza kama shamba imezaa.
Na pengine tuambie, shamba lako hili umezungumza ukubwa wa shamba, pengine na mtazamaji ambaye anatufuatilia wakati huu angependa kufahamu zaidi, shamba lako lina ukubwa gani hasa hasa shamba lako hili?
Ndio. Shamba langu hile mnaona lina ukubwa wa eka 3.
Na zote umelima vanila.
Lote ni vanila, mkarafu wake kama unavyoona mkarafu na vanila tu basi.
Na tuambie sasa, kipi ambacho mpaka sasa unajivunia kukipata kupitia zao hili la vanila, mafanikio ambayo umeyapata kutokana kwamba tangu umeanza kulima na tangu mradi pia umeanza, yapi mafanikio ambayo umeyapata kupitia kilimo hiki cha vanila?
Mafanikio nashukuru, mafanikio makubwa tu napata katika vanila. Ni mambo chungu nzima nimefanya mwenyewe biashara, nafanya mambo yangu ya masuala ya watoto kuwasomesha. Nashukuru alhamdulillah, imenisomesha mtoto wangu mmoja mpaka chuo, na sasa hivi ana malengo ya kwenda, amepata cheti kizuri tu. Amesomea ualimu, nimempeleka chuo, amesomea ualimu miaka miwili, na sasa hivi na mpango wa kumpeleka diploma, sababu amepasi kwenda diploma ya ualimu. Sasa hivi ndo na Mwenyezi Mungu akijalia, mara hii changamoto kubwa ni yeye kwenda diploma. Na wengine nimewezesha sasa hivi, mmoja yuko anasoma utani pale secondary, amepata form 5 kwenda form 6. Sasa hivi naye inaleta changamoto kwa sababu hata pesa zote nimemgharamia pale. Karibuni 500,000 nimemgharamia. Ile kwa kila mwezi shilingi 45,000 chakula tu nimeshamlipia. Kuna sasa hivi yuko vile vile boarding nimemlipia 80,000, manake nini wake. Maana pesa chungu nzima kusema kweli nimetoa karibuni 600,000 kumgharamia yeye pale chuoni, maana hapo yeye yuko bweni, lakini nimehudumia kwa gharama hizo zote ni faida ya vanilla.
Zote ni faida za. Na pengine sasa tuambie, mpaka sasa tangu mradi umeanza huu wa viungo ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya, yapi mafanikio ambayo tayari unaanza kuyaona kupitia mradi huu hasa katika kilimo hiki cha vanila?
Mradi ni mkubwa, nimefanikiwa sana kusema kweli. Nimetengeza nyumba yangu, nimenunulia watoto TV, nimewatilia dishi watoto wangu.
Na mimi sasa hivi majukumu mengine ya kuwafanya zaidi. Na sasa hivi sikufanyi mwandishi, sasa hivi nimebweka katika biashara. Baada ya kupata ile pesa za mwanzo zile, nimejiingiza katika biashara, Mwenyezi Mungu amenijalia. Nimo katika biashara.
Sawa sawa. Vizuri kabisa. Na pengine mtazamaji na wale ambao pengine bado hawajaingia kwenye huu mradi, pengine ungewaambia tu kwa ufupi tu kile ambacho umekipata kwenye mradi, mradi ulikusaidia nini na nini na nini mpaka kuhakikisha kwamba unakusapoti kufikia haya mafanikio ambayo mpaka leo una.
Kwanza mradi umenisapoti katika kuniita zile semina, na zile semina mimi nilichukulia nguvu sana, ilikuwa si dharau. Hakuna semina moja niloitwa na huu jumuiya ya Ulaya kupitia CFP. Zote nilikuwa nazifuatilia na natoa mwenyewe, najipa hamasa kwa vile wanapotoa elimu yao, ilikuwa ni elimu yao ni nzuri, sikuibeza elimu yao, ilinipa changamoto kubwa sana tena sana sana, na mafanikio yake nimeyaona sasa hivi, mafanikio yake yako makubwa zaidi kushinda kitu chochote sasa hivi kwangu mimi.
Mtazamaji, bado tuko shambani katika shehia hii ya Mtambwe Kaskazini na tupo kwenye shamba la vanila na tunazungumza na mkulima, na tumekwambia kwamba leo shamba kwa shamba kipindi hiki tuko shambani na tumekuja kukufahamisha na kukuelezea jinsi ambavyo zao hili la vanila kama ambavyo naweza kuliona linazalishwa kuanzia hatua za mwanzo mpaka hatua za mwisho kabisa, kwa sababu pengine umekuwa kujiuliza kwamba vanila inalimwa vipi na kilimo hiki cha vanila, pengine ukawa unasikia kwamba ni moja ya zao ambalo lina pesa kweli kweli. Sasa ukawa hujui namna gani ambavyo unaweza kuzalisha, na leo nimekuleta shambani uweze kuona na kutazama kwa macho yako mwenyewe kuona jinsi ambavyo kilimo hiki cha vanila ambavyo kinaandaliwa na kinazalishwa kwa uzuri kabisa. Na kabla hatujaenda kwenye eneo la kuvuna, na nimekwambia leo lazima tuvune vanila. Kabla hatujaenda huko, basi tunaendelea na mazungumzo na mkulima. Pengine tuambie changamoto zipi ambazo hasa hasa wewe kama mkulima wa zao hili la vanila unakumbana nazo wakati unaendesha kilimo chako.
Changamoto kubwa iliyonikumba hususa mwaka huu wa mwaka 2022. Changamoto kubwa iliyonikumba ni kuibiwa vanila. Naibiwa mavanila karibuni mara tatu mara hii. Niliibiwa mara ya kwanza sikusema, mara ya pili sikusema. Mara ya tatu walizingilia wakaiba vanila karibuni kilo 20 mbichi. Na hapo ndipo nilipokwenda ripoti kituo cha polisi, hapiga ripoti. Na ripoti ile nilitoa kwenye mawio, ilitoka kwenye mawio. Walikuja waandishi habari tukazungumza, ikatoka kwenye mawio moja kwa moja. Yalipotoka kwa matangazo wale watu takriban Zanzibar nzima walisikia ile matangazo. Na ikajalia zile matangazo kuyasikia. Hata mkuu wa wilaya alishtuka, na kwa bahati nzuri siku ile ile mkuu wa wilaya alikuja shamba kuangalia hasara ile iliyotokea. Na mkuu wa wilaya alipokuja akatoa support kama kweli yeye mwenyewe alisikitika na kukamata mikono kichwa kwa ule uharibifu uliotokea katika shamba langu. Na alikuja na kikundi chake, watu wake, na pamoja na mwandishi wa habari, pamoja na alikuja na pamoja na mkuu wetu wa CFP ambaye Sheikh Mbaru ambaye yuko katika mradi huu, na yeye alikuja pamoja na yeye mkuu wa wilaya, na wakashuhudia uharibifu uliotokea kwa siku ile.
Na changamoto nyingine ukiacha na changamoto ya wizi, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kama mkulima kwenye uzalishaji wa vanila?
Changamoto nyingine ni watu wakakata mbegu kiholela. Wanakuja wizi wengine kukata mbegu kiholela, hajui kama mvanila huu umebeba au haujabeba. Haiko katika utaalamu. Na mvanila ukikata hadi uwe na utaalamu. Kwa sababu ukikata tu wewe ni kwamba mvanila utaua huo. Kwa sababu hujui unatokea wapi, unakwendea wapi. Na mvanila ukitaka kata mwenyewe hadi mtu akwambie mwenyewe mkatie. Unakata kama hivi. Hukati wewe ukakata ukaja kati kati ukakata tu hapa. Ni kwamba umeua ploti nzima hii hapo unaiona irando zima unaliua wewe. Ukate zile ncha zake zinazotiririka chini ndio za kukata. Lakini ukikata tu, mimi nakata tu hapa, pengine ule mvanila karibu na kuzaa tena utauharibu.
Naam, asante mtazamaji. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika shamba hili, na kumbuka kwamba bado tupo ndani ya shamba, na wakati huu tunakoelekea sasa tunaenda kwenye vanila yenyewe. Sasa tunaanza kuvuna. Nimekuambia leo lazima uone namna ambavyo vanila hii inavunwa. Bado ni shamba, bado kipindi ni Shamba kwa Shamba na mradi wa viungo, mboga na matunda, mradi ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya na kutekelezwa na taasisi tatu za People's Development Forum PDF, Community Forest Pemba CFP pamoja na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar. Tuko katika shehia ya Mtambwe Kaskazini. Endelea kuwa hapo hapo. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo safari ya shamba kwa shamba ambayo imetukutanisha na mkulima Hamadi Hatibu Hamadi wa kilimo hiki cha vanila katika shamba la Mtambwe Kaskazini. Nimekwambia leo lazima tutavuna na utoke na elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na kilimo hiki cha vanila kupitia mradi wa viungo, mboga na matunda, mradi ambao unatekelezwa kwa ufadhili wa Jumuiya ya Nchi za Umoja wa Ulaya. Na kama ambavyo nimekuambia kwamba wakati huu tunakwenda kuvuna na tayari tuko tayari kwa ajili ya kuvuna, na hiki ndicho chombo ambacho tutakwenda kuvuna kwa pamoja, na tunaweka humu kama ambavyo unaziona. Na hizi tayari zishakuwa tayari hizi.
Hizi tuweza kuvuna zote nzima hizi.
Hizi sawa. Hii ndo vanila yenyewe mtazamaji, kama ambavyo unaiona. Kwa hivyo hii tayari imeshakomaa, na kumbuka kilo ya hii ambayo imekauka kwa sasa, licha kwamba ni bei ya kusuasua, haipungui shilingi 400,000 kwa bei ya chini kabisa, lakini walishawahi kuuza mpaka shilingi milioni 1. Tunaendelea na uvunaji kama ambavyo unaona. Ingine sasa hizi kuna vitu vya kuzingatia ili kusudi usiweze kuharibu wakati unavuna,
Viko.
na unazingatia kitu gani hasa?
Kwa sababu zikishapea hizi, zikishapea barabara hizi, unachagua hizi za mwanzo mwanzo kwenye shina huko. Kama hivi unadondoa.
Okay. Kwa hapo ukikosea hapo unaweza ukaharibu shina zima hii.
Ukivuta hivi waweza katika. Lakini wakati ukishapea sasa unachuma kwa urahisi sana, tofauti na wale wizi wanakuja kubabatua kama walivyoona kule.
Okay. Okay, kwa wale wanakuja wanavunja hii yote inatoka.
Wala wanavunja.
Okay.
Sasa hii tofauti na hii, unaona unadondoa tu mwepesi.
Na hii ukishatoa msimu ujao tena unaweza zikaweka hapa hapa au haziwi tena hapa, lakini inazuia kuharibika hapo.
Hapa hazui tena. Hazui tena hapo. Hapa hazui tena kama haya unaona haya ni mwaka jana uliopita.
Okay. Hapo.
2021 hii.
Na ikishakuwa hapa miaka mingine tena inakuwa inaweka huku sehemu nyingine huku.
Ndio hii. Hapa hauzai tena hapa. Sasa kama hapa yauza kuzaa.
Hapa.
Kwa sababu haukuja kama hapa yauza kuzaa, hapa yauza kuzaa, hapa hajazaa bado.
Okay. Hapa ilisha, okay. Haijazaa hapa.
Hapa yauza kuzaa. Nasikia, lakini hapa haizai tena hapa.
Okay. Hapa okay.
Ni kama hivi, hii haizai tena hapa.
Hii inakuwa ishazaa tayari.
Ishapotolewa hivi ndio haizai tena.
Sawa. Na mtazamaji, tunaendelea bado kuvuna.
Tuendelea kuvuna.
Twende pale. Kwa sababu leo tumekuja shambani na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tuna hii na hii ikipea ni hivi.
Ndio. Unaona kiwango chake hii karibu na kupasuka ni kama ishapea zaidi. Ndio sasa.
Hii okay. Naona ishapasuka hapa.
Hii imepasuka hapo.
Kwa hapa inakuwa haijaharibika hapa.
Hapa ni kwamba ukifanya kesi na nai ndio yaharibika.
Na pengine sasa watu wengi wanajiuliza, kwa sababu pengine kama mimi naweza kusema nikitoka hapa naenda kuanika, ama kuna utaratibu wote ambao unahitaji kufuata wakati baada ya kuvuna kuzitoa hapa shambani na kupeleka nyumbani kwa ajili ya kuzianika,
Uko utaratibu. Na utaratibu huo ndio utaratibu tosha.
na ni utaratibu gani hasa huo?
Kwa sababu bila kufanya utaratibu huo vanila zako zote zaweza kupasuka zote.
Kwa hiyo sio kwamba ukifika hizi unafika na kuanika hizi hivi hivi.
Hauwezi kuanika hivi hivi. Hizi ukifika kwanza ukishazivuna hapa wewe unakwenda nazo nyumbani au pahali popote mwenyewe unamtaka, unateleka dishi lako la maji wastani wa vanila zako zile unazitia, unapiga moto maji mpaka asilimia karibuni 70.
Ya moto
Maji unachemsha vile karibuni asilimia 70 maji, kabla vile kupwaga sana vile vile ikitoa macheche macheche tu vile utaona maji kama haya yashakuwa karibu.
unachemsha maji.
Ukitia mkono wako haukubali tena. Pale ndo unazitia kwenye maji, unaziweka kwenye maji na kama dakika 7 hivi mpaka 5 unazitoa, unazitia katika pahali pengine pazuri pa kuhifadhi. Tambara lako lilogumu au chombo unazifunga.
Unazifunga.
Unazongozonga, unazongozonga, unazifunga, unazongozonga, unazifunga, unazongozonga mpaka kiasi chake unazika kama tena muda wake kama siku 3.
Hujazifungua hapo.
Kabla ya siku 3 hujazifungua. Siku ya 3 ukifungua zishabadilika. Ishakuwa chocolate.
Okay.
Rangi kama hii ishabadilika, rangi kama hii.
Kwa mpaka zibadilike ziwe hii.
Kwa rangi kama hii zibadilike, zibadilike. Ule huu ujani green wake umeshatoka. Hapo tena ndio hapo ndio mwanzo wa kuanika tena. Ukishamaliza hapo ndio unaanza kuzianika. Process hiyo ya kutia maji ni lazima hiyo, kama kufa hiyo. Bila ya hivyo zinapasuka kama unavyoona zinapasuka hivi sasa hivi hivi ndio ukiziacha shamba nzima zinapasuka hivi.
Na kwa hiyo okay. Kwa hiyo hii manake ni zile ambazo zimekauka
Hizo ishakuwa ubora wa kuvunwa tena.
kwa hiyo hizi zimepitiliza,
Hizo zimepitiliza.
na ikisha kwa hivi imeharibika au
Ikishakuwa hivyo haiharibiki, lakini itakuwa kile ubora haupo tena.
ubora unapungua.
Ule ubora wake itakuwa haupo tena hapa. Unasikia harufu yake hiyo? Ni kwamba sasa hivi vanilla ishakuwa na ubora, na vanilla inatakiwa lazima kwanza uzione zimepasuka pasuka ndio unavuna.
Ni harufu yenyewe ishakuwa na ubora,
Sio uvune tu mabichi, hayana kiwango.
ndio unavuna.
Kiwango chake kinakuwa kidogo sana.
Kwa na ukivuna kama hazijakomaa vizuri, ubora wake pia unakuwa wa chini
Ubora wake unakuwa chini sana kwa sababu hata unukaji. Sasa hivi unasikia shamba nzima nasikia harufu hii.
kabisa.
Unasikia harufu hizi kwa hizi zinazopasuka.
Na ukivuna kwa siku moja, unaweza tena kuja kurejea kuvuna baada ya muda gani?
Kwa sababu uvunaji wake hizi unaanza huku mwanzo, hizi za mwanzo hizi. Hizi za mwanzo hizo unaangalia hizi za mwanzo hizi. Hizi ndio unavuna kwanza hizi.
Huku kwa huvuni huku
Unavuna. Uvune hizi za juu. Sasa hata katika kuvuna ndio kama unavyoona nyingine naziacha, nyingine si.
kwa Kama hii tayari hii inaitwa chocolate hii.
Yes, huyu ndio chocolate yenyewe. Hii vanilla yake yote ukikaa siku tatu ndio inakuwa namna hii. Tena hapo ndio hiyo imekauka wenyewe kwenye shamba.
Kwa hii yenyewe imekauka yenyewe hii.
Kutokezea hivyo. Ni kama hiyo chocolate yenyewe.
Hii ni chocolate mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuiona.
Hiyo ndio kiwango cha vanilla ukishakuwa.
Hiki ndo kiwango ambacho kinahitajika na ukipeleka sokoni hii
Sawa sawa. Ukipeleka sokoni ukishakauka ndio itakuwa namna hii.
ikishakauka hii.
Hii rangi hii itakuwa namna hii.
Na mnauza rejareja hizi?
Huwezi kuuza rejareja. Rejareja waweza kumuuzia mtu tano shilingi 10,000, tano shilingi 5,000.
Akitaka 5. Kwa hii moja hii shilingi ngapi?
Hii moja hizo waweza kuuza kwa ubora, hizi nyingine kubwa hizi shilingi 1,000.
Moja hii
Hii moja 1,000. Wanakuja watu wengine siku wanauzia tano shilingi, nataka mimi nataka tano, nataka hizi za kutumia, unamuuzia tano shilingi 1,000.
5,000 hapa. Mtazamaji, hii ni 1000 hii ya Kitanzania, wala si kwamba ni hadithi, ni uhakika kabisa kwamba kama unahitaji kununua rejareja, hii moja mkulima huyu Hamadi anakuuzia kwa shilingi 1000, na kama hauna basi nenda zako.
Kwa moja shilingi 1,000 hii unamuuzia kisha kauka. Sio hadithi. Hizo tushauza chungu nzima tunauza. 1,000.
Na hii ndio faida yenyewe ya kilimo cha vanila.
Kabisa. Kabisa.
Kilimo ambacho kinahitaji muda
Wanakuja wengine wanataka kwa moja moja, wengine hana uwezo anataka kwa moja moja, anataka za shilingi 10,000, unamhesabia, unampa mwenyewe, tunategemea mwenyewe huruma zako.
Unampa 10.
Unaweza mpa 12, 13, lakini lengo ni moja shilingi 1000, shilingi 1,000.
Lakini ukiliangalia shamba hili na ni tofauti na mashamba mengine, pengine kwa sababu watu wengine tumezoea mazao mengine kwamba ili zao liweze kustawi vizuri, kwa sababu tunaona kwa mfano kama hili imestawi vizuri lakini hapajapaliliwa. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje shamba lina vanila lakini halipaliliwi na mazao yanakubali hivi? Pengine shamba halitakiwi kupaliliwa.
Shamba la vanilla hataki kupaliliwa kwa jembe. Hili kupalia kwake ni kufyekea kwa panga.
Okay.
Au kamkamu, kufyekea kwa kamkamu ili
Kwa yenyewe hakuna kuweka jembe ku
kwa sababu hakuna kuika jembe, kwa sababu haya marando unayoona haya ukitia jembe humo basi vanilla waweza kufa ghafla.
Okay.
Kwa sababu mizizi yake hii tofauti na mizizi mingine.
Ipo juu juu.
Mizizi yake iko juu juu. Na kila ukitupa majani, majani ukitupa kwenye marando yake hayo, mizizi yake inakuja juu zaidi.
Inakuja juu.
Ukika kama makumbi utakuwa unakuta juu kama makumbi yake haya, makumbi.
Ipo juu.
Sasa ukika majani kama hivi ukichukua kidogo tu utaona mizizi. Unaona kama hivi mizizi yake inakuja tofauti na mizizi mingine vanilla.
Okay, hii ndo mizizi yenyewe hii.
Hii ndio mizizi ya vanilla hii. Sasa ukitia jembe kama humu yote unaona hii ndio mizizi yake halisi.
Kwa hiyo tunaingoa hii. Hii.
Hii ndio mizizi hii.
Kwa kumbe mizizi inakuja juu hii.
Sasa ukilimia kwa jembe unaiharibu.
Okay. Unaingoa yote hii. Na siku mbili ushakauka.
Unakauka ala hauna nini. Sasa wewe kwa vyovyote wewe unarembea rembea na kung'oa majani kama hivi, unabwagia huko majani yake.
Okay. Kuna okay.
Majani yake unamwagia hivi, na majani yenyewe ndio mbolea yenyewe. Hivyo ndio unakuwa.
Na mtazamaji, tumezungumza mengi na hakika ukifika kwenye shamba hili la Hamadi Khatibu Hamadi, Hautatamani kamwe kuondoka na kutoka katika shamba hili, kwa sababu ni moja ya mashamba ambayo yamesheheni kila kitu na yanavutia kwelikweli, na natamani niendelee kukaa hapa na kuendelea kuvuna zaidi vanila hizi, kwa sababu kiukweli halichoshi, na hiki ndo kilimo chenyewe, kilimo biashara watu nasema, na hii ndo faida pia ya mradi huu wa viungo, mboga na matunda ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya, kwa sababu lengo lake ni kuwawezesha wakulima kuwa na uwezo na mbinu bora za kuzalisha kilimo ambacho kina tija kwa ajili ya ustawi wa uchumi wao, lakini pia ustawi wa taifa kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu Zanzibar ni miongoni mwa maeneo ambayo yanazalisha kwa wingi viungo mbalimbali ikiwemo vanila, karafuu na mazao mengine. Kwa hivyo yapo mengi na ningetamani tuweze kuendelea kuyazungumza, lakini kwa leo nikushukuru sana. Sisi tutaendelea kuvuna hapa, lakini naambiwa kwamba tunaendelea kuwa pamoja na naamini kabisa lakini kabla tujamaliza, pengine tungependa uzungumze na wale ambao wametufuatilia tu kuanzia mwanzo hadi mwisho, pengine uambie neno lako moja, pengine yule ambaye angetamani ama anatamani anawiwa kutokana na kile ambacho amekiona tangu mwanzo tunazungumza mpaka wakati huu tuko tunavuna, pengine anawiwa sasa, amepata hamu ya kutaka na yeye kuanza kuzalisha kilimo hiki cha vanila.
Naam, naam.
Mwambie neno moja tu, unamwambia nini?
Ndugu wakulima wenzangu wa Zanzibari, mimi ndio nimo katika nimejijenga katika zao hili la vanila. Hasa mtu wowote kama atanifuatilia, basi mimi niko wazi na yeye, aje aone shambani mwangu na nimpe mafunzo anayotaka yeye mwenyewe, jinsi ya kuzalisha zao hili la vanila, jinsi ya kupanda mjiti wenyewe, jinsi ya kupandisha vanila yenyewe, hata jinsi ya kuvuna. Mimi niko tayari. Na mtu kama atanifuatilia sana, namba yangu ya simu naitoa kwenye waandishi wa habari hapa. Zantel ya 4 011 011 056. Hiyo ndio namba yangu halisi ninayotumia, popote unanipata. Kama utanifuatilia kwa namba hiyo, 011 Zantel ya 4 011 054. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Mtu anipigie nimpe 774 011 056.
Yaani 0774.
Hiyo ndio namba yangu halisi. Mtu wote akitaka akinisikia kwenye waandishi wa habari hawa, aweza kunifuatilia, kunipigia, akampa ushauri, akanifuata, hamuelekeza vile vile, niko tayari. Natoa shukrani sana za mradi wa Jumuiya ya Ulaya kutupa mwongozo na kutupa mifano mbalimbali na kutupa mafunzo mbalimbali.
Kama unataka mali utaipata shambani. Ni moja ya msemo ambao Waswahili na wazee wetu walituambia kwamba kama unataka mali utaipata shambani. Na shamba lenyewe ni kama hili shamba la vanila ambalo mkulima Hamadi Hatibu Hamadi analilima na kulimiliki, lenye ukubwa zaidi ya hekari 3. Anazalisha kilimo hiki cha vanila, moja ya mazao ghali zaidi duniani na yenye gharama kubwa kweli kweli, na moja ya mazao pia inahitaji ujipange kuweza kuyalima kwa sababu hayahitaji mchezo mchezo, lakini pia moja ya mazao ambayo yanawainua wakulima. Na mradi wa viungo, mboga na matunda Zanzibar ambao unatekelezwa na PDF Community Forest Pemba pamoja na chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Zanzibar kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya umekita kambi na kumpa nguvu mkulima huyu Hamadi Hatibu Hamadi kuweza kuzalisha kwa wingi, kwa sababu mradi huu wa viungo umekuja Zanzibar kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba unainua na kurejesha thamani ya mazao ya viungo, mboga na matunda Zanzibar na kurejesha lile jina la visiwa vya marashi kwa kuwezesha wakulima kuzalisha kwa wingi mazao ambayo ni bora na mazao ambayo yanastahili na yenye kukidhi viwango bora vya kimataifa. Na kama ambavyo nimekuambia, leo tulikuwa katika shamba la mkulima huyu ni Hamadi Hatibu Hamadi ambaye ana shamba la vanila katika shehia hii ya Mtambwe Kaskazini. Tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali na nimeweza kukupitisha katika maeneo mbalimbali ndani ya shamba hili, na tumeweza kuona jinsi ambavyo zao hili la vanila, zao adimu kweli kweli, linazalishwa na Faida mbalimbali ambazo ameweza kunufaika nazo kupitia mradi huu wa viungo, mboga na matunda. Kwa wiki hii niseme kwamba sina la zaidi. Nilikuwa natamani sana kwelikweli kuendelea kuwepo hapa shambani kutokana na mandhari ya shamba hili, na ukifika katika shamba hili na ukakuta jinsi ambavyo vanila hizi zimeweza kutanda na kuwa na muonekano bora kweli kweli. Mimi ni Gaspar Chaza ambaye tulikuwa pamoja katika safari hii ya shamba kwa shamba kwa wiki hii. Kaa tayari kusubiri kuona wiki ijayo nitakupeleka katika shamba la nini na shamba la nani. Hii ni Shamba kwa Shamba na huu ni mradi wa viungo.